E bwana, hii tunaweza kuita Trouble in Paradise, au sio? Na hii ni habari kutokea +254 Kenya ikimhusu Mungai Eve pamoja na Director Trevor, moja ya watu ambao walikuwa wakishirikiana kutengeneza kitu kikubwa zaidi katika online ama content creation huko nchini Kenya, ambao sasa hivi tunapozungumza kuna breaking news yao ambayo sio ya kufurahisha sana kutokana na kile ambacho kimetokea. So what's up kuhusiana na watu hawa wawili? Niko hapa kujuza story hii mpaka mwisho, lakini kwanza kwa kuanza nikukaribisha wewe ambaye bado haja subscribe, tafadhali gusa maneno mekundu ili kusubscribe hapo chini, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi rasmi na kamwe hautopitwa na chochote kitakachokuwa kinaendelea kutokea katika platforms hizi za online, na of course kuna mambo kibao ambayo yanaendelea kutokea, tutaendelea kujuza hapa. So kama ambavyo tunajua, Mungai Eve ni moja kati ya powerhouse kubwa sana ya content creation nchini Kenya. Hapa tukizungumzia online ya usio, na hii ni kutokana na success ambayo ameipata kupitia platforms hizi katika swala zima la kutoa habari na vitu vingine kama hivi, au sio? Imekuwa ni platforms, imekuwa ni tunaweza tukasema ni media house, au sio, ambayo imefanya poa sana kwa miaka michache iliyopita tangu kipindi cha COVID, na of course hapo na ambapo alitokea na vitu vingine vingi sana vimeendelea. So Mungai Eve hakuwa peke yake. Nyuma ya hii picha ambayo tunaiona mbele ya Mungai Eve na success yote ambayo tunaipata, nyuma yake anasimama kijana Director Trevor, moja kati ya watu ambao wamefanya kazi nzuri sana kuhakikisha kwamba hii Mungai Eve Media inafika hapa ilipo sasa hivi, na hii ni kutokana na collaboration nzuri ambayo Mungai Eve alifanya kipindi hicho, lakini pia Director Trevor akiwa nyuma ya kamera akihakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa. So watu hawa wawili wametamba na kufanya vizuri sana katika online business kwa muda mrefu sana, na of course hapa ambapo hapo sasa hivi ni miaka michache tu imepita, lakini wamekuwa na success kubwa sana. Na sasa hivi bwana, ziliibuka rumors ambazo zilipita kama wiki chache hivi ambazo zimepita zikiwahusisha watu hawa wawili kuachana, kuunfollowiana, kufuta picha na vitu vingine kama hivyo. Na kama ambavyo tunajua wapenzi wakianza kuunfollowiana, kufutiana picha na vitu vingine kama hivyo katika Instagram zao na mitandao ya kijamii ambayo watu wengi wanaiona, kidogo inaleta majibu, inaleta maswali, au sio, kwa watu kutaka kujua, je, what's going on kuhusiana na watu hawa wawili, nini kinatokea, kutokana na kwamba sio kawaida wapenzi kufutiana picha na vitu vingine kama hivyo. So true to our words, au sio, eh? Director Trevor bwana ameamua kuweka wazi juu ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea nyuma ya pazia, ambacho watu hawa wawili wote hawakuwa wamekiweka wazi hapo mwanzoni, ambapo Mungai Eve alikuwa kimya akifanya tu vitendo, kufuta picha, kuunfollow na vitu vingine kama hivyo, lakini hakuna mtu ambaye alitaka kutoka aliwahi kutoa jibu, Director Trevor pamoja na Mungai Eve mwenyewe. So this time around, juzi tuliona Director Trevor kupitia Instagram yake alitokea story ambayo alisema big announcement coming, au sio, kwamba kuna announcement kubwa sana itatujia hapo jana, na of course announcement hiyo imekuja masaa ya jioni, ambapo Director Trevor ameweka official statement ambayo inasema ya kwamba we have rebranded, au sio, kwamba ile media ya Mungai Eve imekuwa rebranded, kwa maana ya kwamba kuwa logo imebadilika, lakini pia hata jina la media hiyo zimebadilika, zimetoka kuwa Mungai Eve Media na kuja kuwa Kenyan Online Media, KOM, au sio? Tofauti na logo hizo bwana zinatofautiana. Hizi zilikuwa zina rangi fulani hivi kama za papo papo hivi, papo ambayo imechangamka, papo ambayo imefifia fifia, na huku imekuwa nyeusi nyeupe, pamoja na duara nyekundu. Now, Director Trevor hajaishia hapo tu, aliweka section ya maswali ambayo watu wanaweza kumuuliza, na of course watu walidondosha maswali kibao na mengi yakiwa ni kumuhusu Mungai Eve pamoja na standing ama msimamo wake juu ya kile ambacho kitaendelea baada ya hapa, ambapo amerebrand na vitu vingine kama hivyo, kwamba Mungai Eve jina lake limetolewa, imewekwa Kenyan Online Media na vitu vingine kama hivyo. So Director Trevor alikuwa na haya katika majibu haya katika maswali ambayo ameulizwa. Swali la kwanza aliulizwa, will you still be working with Eve? Majibu ya Director Trevor alikuwa kama yafuatavyo, yani kwamba utaendelea kufanya kazi na Mungai Eve baada ya kuwa umefanya rebranding na vitu vingine kama hivyo. Director Trevor majibu yake yalikuwa short and clear kwamba kuwa no, her service are no longer needed in these following platforms, ya kwamba huduma yake hapana, hatutoendelea kufanya naye kazi na huduma yake ama huduma zake hazihitajiki tena katika platforms zifuatazo: YouTube ambayo sasa hivi ina subscribers 754,000K, lakini pia Instafame ambayo ina 104,000, lakini pia Facebook ambayo ina 874,000 followers, au sio? Lakini pia kuna swala la mwisho ambalo ndo hili ndio limesignify na kuhakikisha kwamba kila kitu hakipo sawa baina ya watu wawili, ambapo shabiki huyo aliuliza, so does it mean you no longer working with Eve Mungai? Kwamba hii inamaanisha kwamba haufanyi kazi tena na Mungai Eve. Jibu la Director Trevor lilikuwa ni moja tu ambayo ni straight yes, kana kwamba kwa watu hawa wawili tayari wamekwisha achana na vitu vingine kama hivyo. So nini kitakuwa mwanzo mpya wa Mungai Eve katika swala zima la Kuwa media personality, presenter na vitu vingine kama hivyo. Nipo hapa kujuza hayo yote kuhusiana na update ambayo itaendelea kati ya director Trevor pamoja na Mungai Eve. Je, Kibe atasema nini kuhusiana na hayo? Of course I'm very curious kutaka kujua nini ambacho kitaendelea, kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa akitabiri sana moments kama hizi kuja kutokea in future. And of course imetokea true to his words. Tayari watu hawa wameachana, kila kitu kimekuwa upya. Je, what's up kuhusiana na hayo? Mungai Eve atajibu nini? Niko hapa kujuza hayo yote na mimi ni South Boy.